Huyu ni NuhuMziwanda akiwa amevalia mavazi ya kike, gauni, kiatu mpaka heleni za kike, na shingoni pia naona kuna cheni ya kike. Ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram wakati ambapo anakwenda kuachia EP yake inayoitwa Wonders EP. Sasa amefanya hivi kama promotion ama ni aje? Mimi na wewe hatujui, lakini hii ni kitu ambayo imesababisha povu kwenye peji yake ya Instagram. Wapo ambao wanacheka na wengine wanaandika vitu tofauti tofauti, kwa sababu sio kitu cha kawaida kiukweli kuona mwanaume akivaa mavazi ya mwanamke kama hivi. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii wengine wakifanya vitu kama hivi, ikiwa tu ni masuala labda ya kufanya promotion ya mambo yao na nini, lakini ni ngumu sana kuona wamevaa full juu mpaka chini, especially kwa hapa Tanzania. Sasa Nuhu yeye kapiga juu mpaka chini, kiatu cha kike, heleni za kike, gauni la kike, na I mean gauni, hakuna gauni la kiume, gauni au sio? Na mpaka muonekano wake kila kitu kama mwanamke, ila tu kwa sababu sura ni ya NuhuMziwanda ndio utagundua kwamba huyu ni mwanaume, au sio? So sijui kwa nini amefanya hivi, nadhani maybe itakuwa ni masuala ya promotion na vinginevyo. Wewe unaionaje hii kwako? Imekaa sawa ama ikoje? Kwa sababu kuna maoni mengi sana hapa nimekutana nayo kwenye page yake baada ya kushare hii video. Nimeona Muna Love ameandika hata kama Mziwanda ndo hivyo viatu. Mwingine Mziwanda akacheka. Mwingine ameandika tumefikia huku jamani, kazi ipo. Mwingine ameandika mziki utakuja uwageuze maumbile. Mwingine ameandika kwenye huu mgao wa maji tutaona mengi sana. Huyu mwingine ameandika oya, huu sio ubunifu, acha ujinga. Mwingine amemwandikia kwamba na kama umefikia huku basi kazi hatuna tena hapa, mambo gani haya ya kutia aibu. Mwingine amemwandikia balaa zito linakuja. Mwingine ameandika baba unalenga madaraja ya watu gani? Manake sijakuelewa. Hivi imagine watoto wako wanajisikiaje wakiona post hii? Anyway, ni maneno ambayo watu wanamwandikia kwenye hiyo post yake. Wewe una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.